Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena ili tuwe pamoja. Karibu sana, jina langu naitwa Eunice Njau na hii ni Eunice Ministry. Leo tunaenda kujifunza vitu vingi vizuri. Tunaenda kuangalia somo letu ambalo ni la aina za binadamu. Aina za binadamu. Tulishajifunza aina mbili na tulisema wapo wanadamu wapo aina nne, lakini tulishaangalia aina mbili. Tuliangalia sanguine na tukaangalia melancholic. Leo tunataka tujifunze aina nyingine ya wanadamu au ya binadamu. Tutaangalia pragmatic. Leo tunaangalia pragmatic na tutaangalia sifa zake. Tunaangalia aina ya mwanadamu ikoje au aina ya binadamu, alafu tunaangalia sifa za huyo ambaye tunaenda kujifunza. Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza pragmatic. Ni aina nyingine ambayo anaitwa pragmatic. Sifa zake namba moja, yeye hapendi umaarufu. Pragmatic hapendi umaarufu. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Alafu pia hapendi kufahamika. Lakini pia tutachanganya sifa zake ambazo ni nzuri na zingine ambazo zinaonekana kama sio nzuri, lakini nataka uelewe ya kwamba tunajifunza masomo haya ili uelewe ukioa mtu wa aina hii utaishije naye, au utamuelewa huyu ni yuko hivi, nitaendana naye hivi. Ndio maana tunajifunza aina hizi za wanadamu. Kwa siku ya leo tunamwangalia pragmatic na sifa yake ya kwanza, hapendi umaarufu na hapendi kufahamika. Hiyo ni sifa yake ya kwanza, hapendi umaarufu na hapendi kufahamika. Alafu pia pragmatic anapenda kuchekesha watu sana, ana vichekesho chekesho ambavyo havieleweki, ana vichekesho ambavyo havieleweki. Pia pragmatic ana huruma, ana moyo wa huruma. Pragmatic sio kiongozi. Pragmatic hawezi kuwa kiongozi, maana anaogopa uongozi sana. Hata akipewa uongozi labda kanisani au nini, anaogopa. Hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu anaogopa. Lakini pia pragmatic yeye anapenda sana utani, anapenda sana matani mengi, anatania sana, anapenda sana utani. Alafu pia sifa yake nyingine pragmatic ni mvivu. Pragmatic ana sifa ya uvivu. Alafu pia pragmatic ana sifa nyingine ni mchafu. Kwa mfano kama umeolewa na pragmatic, yeye anapenda akivua, labda kama ni mme wako amevua suruali, anaiacha pale pale. Kama amevua anaiacha hapo chini, hawezi kuweka hata labda kwenye ndoo ya nguo chafu, labda mna kidude mnachowekaga nguo chafu, hawezi kuweka. Yeye anaiacha pale pale. Kama ni soksi anaweza hata akatupa popote, unakuta soksi kwenye kochi, mara utakuta vesti utaikuta kwenye kochi. Kama ni mwanamke hivyo hivyo, unakuta mwanamke amembadilisha mtoto hata nepi, amembadilisha sasa hivi kuna pampers, amembadilisha pampers mtoto, utakuta kwenye kochi kuna linepi hapo lina mkojo wa mtoto. Yani ndivyo alivyo. Unatakiwa kumchukulia na kumshauri. Hautakiwi kwenda naye kwa nguvu sana, kwa sababu ndivyo alivyo. Hizo ni sifa za pragmatic. Pragmatic pia ni mwepesi sana wa kuomba msamaha. Anaomba msamaha kwa haraka. Alafu pia anayakubali makosa hata kama hajayafanya, yeye anakubali kwa haraka sana. Huyo ni pragmatic. Yaani hata kama ukimgombeza umwambie ulifanya, ana haraka kwa haraka anasema naomba unisamehe. Anaharakisha sana kuomba msamaha. Yaani ana wepesi sana wa kusema naomba unisamehe, na analiona lile kosa. Huyo ni pragmatic. Alafu pia anapendwa sana na watu kwa sababu ana vichekesho chekesho kama nilivyosema. Kwa hiyo watu wanampenda sana, watu wanavutiwa sana na yeye. Unatakiwa kuelewa kama ni mme wako au ni mke wako, kama anavutiwa sana na watu wanavutiwa na yeye, kwa hiyo uelewe utaishije naye, kwa sababu utakuta anakaa na watu wanaongea, wanacheka, yani unakuta wale tu watu wanacheka kwa sababu viutani anavyoweka, alafu yeye anachekesha watu, alafu yuko serious. Hebu fikiria, yeye yuko serious, hacheki, lakini watu wanacheka. Lakini pia hapendi uongozi kama nilivyosema, na hapendi umaarufu. Pragmatic yeye hapendi ugomvi.
Yeye hujitenga sana na sehemu yenye ugomvi, hapendi vita. Huwezi kukuta Phragmatic anagombana au anapigana na mtu. Ndio maana ni mwepesi wa kuomba msamaha. Pia Phragmatic anapenda sana kukatisha watu tamaa. Unaweza ukaenda ukamwambia nataka kuanzisha kitu fulani, labda ni mme wako au mke wako. Unaenda unamwambia nataka nianzishe biashara fulani, anakukatisha, hiyo utaiweza? Mbona fulani alianza akashindwa? Anapenda sana kukatisha watu tamaa. Ni mwenye huruma. Phragmatic ni mwenye huruma sana. Alafu pia Phragmatic akisimama na wewe, anapenda kukatisha tamaa, lakini ukianzisha kitu ukaangalia ukasema kama ni mume wako amekwambia hichi ukianzisha utashindwa, alafu wewe ukaenda ukaanzisha, anasimama na wewe mpaka mwisho, hakuachii. Anasimama na wewe mpaka mwisho, mpaka aone mwisho wako utafika wapi. Kwa anapenda sana kusimama na watu. Alafu pia ana huruma na anatoa sana. Lakini pia Phragmatic unatakiwa uelewe jinsi ya kuishi naye, kwa sababu kama ni mwanamke ujue ni mvivu. Utakuta vyombo vimerundikana kwenye sinki, vimerundikana nje. Katoa vyombo asubuhi, anasema ananyonyesha mtoto, yani utavikuta pale nje, unaweza ukavikuta pale nje mpaka jioni, au labda saa 6 ndo anaosha vyombo, unakuta analala mpaka saa 7, mpaka saa 4. Ana sifa tofauti tofauti, lakini akiamua kusimama na wewe, anasimama na wewe mpaka mwisho, alafu anaomba msamaha kwa haraka. Yeye ni mnyenyekevu, pia ni mpole, ni mwenye huruma. Kwa ana vitu hivyo vingi kabisa, lakini hupenda kukatisha watu tamaa. Kwa leo tumejifunza mpaka hapo. Sifa zake ni nyingi sana sana, lakini kwa leo tutajifunza mpaka hapo. Na Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Mungu awatie nguvu, Mungu awasaidie. Mimi nataka niwatie moyo kitu kimoja. Tunajifunza vitu hivi ili tuelewe. Unaweza ukawa umeolewa na Phragmatic au umeoa Phragmatic, afu ukakuta mme wako labda anakuja anatupa lisoksi, anatupa hata anatupia kwenye taa au anatupa kitandani masoksi machafu, anakuja na maviatu machafu, anaingia ndani anafanya, yani uelewe utaishije naye ili uwe mvumilivu, ili uwe mpole, usiende naye haraka, kwa sababu ukimwambia kosa lake au yeye anatambua kosa lake mapema na anaomba msamaha, lakini ni mvivu. Kwa hiyo tuelewe hilo. Anaweza akawa ni mwanamke au ni mwanamume. Kama umeoa Phragmatic, ujue utaishije naye na ujue utamhendoje huyo Phragmatic. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Asante.
Hamna jamani. Kwa nini?
Phragmatic pia yeye anapenda sana. Wewe jamani, utanivumiliaga mimi. Ni mvivu nishasema, mimi nimalizia hapo.